Na wanyamapori na binadamu kutatizika kwa kipindi cha takriban miaka 5. Leo hii waziri ama Wizara ya Utalii na Wanyamapori imetangaza kurejelewa kwa shughuli hiyo. Na hakikisho iliyotolewa na Waziri Rebecca Miano aliandamana na katibu msaidizi katika wizara hiyo Sylvia Museia, ambayo walizungumza katika kikao na wanakamati wa bodi ya fidia kutoka kaunti za Nairobi, Kiambu na Kajiado. Walieleza mikakati iliyowekwa na wizara hiyo ikiwamo mifumo ya kidijitali ya kuwatambua na kuwafidia walioathirika na uvamizi wa wanyamapori. Ni katika hafla hiyo ambapo Waziri Miano alifichua kwamba kufikia sasa wizara yake imedaiwa takriban shilingi bilioni 15 kama fidia, fedha ambazo wizara hiyo inafanya kila juhudi kuwafidia walioathirika.
Tunaomba county commissioners kama chairpersons, na kuna county commissioner hapa leo na representatives, start calling meetings of county compensation committee members. Go through the forms.
Jukumu moja ile mko nayo, na hiyo ndio mwelekeo waziri ametupatia, ni kuenhance coexistence. Hatutaki kuiangalia kama ni conflict, ni coexistence, vile tunaweza kuishi na mazingira yetu.
The last compensation had been done only up to 2018, and then that was stopped. But when His Excellency came to office, he has now initiated the process of compensation so that it is done in a timely manner and in an organized manner. And that's why the creation of county wildlife compensation committees is integral. In this particular workshop, the CWCCs have been taught and given adequate information on how the process goes.